Kibu Denis, niache kidogo nafanya interview Kibu.
Kibu huyo. Mkandaji huyo.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, simu nilikuwa nazungumza, nimeongea na Kibu Denis mkandaji, ameamka salama, yuko na afya njema na ametengeneza nywele vizuri, na amesema hivi, huwa siku zote kawaida anakunywa chai na chapati mbili, leo ana kazi maalum amepiga chai na chapati nne.
Ameenda saluni rasta zimemalizika.
Kwa hiyo moja katika simu amenambia tu niwaambie watu wa Dar es Salaam Africans, yule mkandaji ataendelea kuwa kanda kabisa.
Usiniambie. Na aliona bwana, alishangilia sana yule.
Alishangilia na amesema yuko vizuri na amesema yuko sawa sawa. Umeelewa vizuri? Lakini niseme tu, niwaambie tu, leo Dar es Salaam Africans wanakuja kucheza na timu bora kwenye vilabu bora barani Afrika. Leo Dar es Salaam Africans wanakuja kucheza na timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Leo Young Africa wanakuja kucheza inayowakilisha nchi katika Afrika Mashariki na ya Kati katika mashindano ya Super League. Leo Yanga wanakuja kucheza na timu ambayo imesababisha uwanja Benjamin William Mkapa uende kufanyiwa matengenezo makubwa zaidi ya bilioni 32 ili ufunguzi wa Super League ufanyike katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo leo wanapokuja wanakuja kucheza na timu ambayo ina quality player.
Heshima ya mnyama.
Wanakuja kucheza na timu ambayo ina namba 6 wa kweli, Fabius Mwamba Ngoma.
Timu ina wao wana
Leo Dar es Salaam Africans, unajua katika maisha kuna mtoto na baba. Mtoto hana mawazo ya kufikiria isipokuwa baba ana mawazo ya kufikiria mwanawe anaishije. Hawa wanaopiga kelele kwa sababu ni watoto. Lakini management ya Yanga chini ya rais wao engineer, chini ya kocha wao mpya, wanakaa wanaumiza vichwa namna ya kumzuia Onana, namna ya kumzuia Okram, namna ya kumzuia Clatous Chota Chama.
hiyo ni kazi yao.
Kazi ni sawa. Wanakuja kufanya nini? Kufanya kazi brother. Jana kwa mara ya kwanza historia inaingia kwenye nchi. Historia inaingia kwenye nchi. Kwa mara ya kwanza klabu inamleta mchezaji zaidi ya 3 bilioni kwenye nchi. Tena anatoka kwenye nchi kubwa, nchi ambayo ndio ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika. Maana yake unazungumzia FC Rabat. Ametoka katika klabu ndio bingwa kwenye taifa la Morocco sasa hivi, FC Rabat. Kwa hiyo sisi tunajua majukumu yetu tulokabidhiwa na mama yetu Samia Suluhu. Katika upande wa football tunawakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa. Katika upande wa football tunawakilisha nchi katika mashindano ya Super League. Maana yake nini mashindano ya Super League? Maana yake super ni watu safi, si ndio? Maana yake Afrika nzima katika watu 8 wenye mpira wao wanasema Simba Sports imo. Si umeelewa vizuri? Je, unapataje 8? Afrika nzima na nchi 54. Afrika nzima na nchi 54. Kwenye nchi 54 kuna timu 684 wenye mpira wao wanasema hawa ni nani? Hawa ni bora. This is football. Si umeelewa vizuri? Sisi tumeleta wachezaji wa mpira. Hatukuja kuleta mchezaji anaimba baba mimi nataka bagia wala maandazi. No. Sisi tumeleta watu wa football. Na ndio maana mpira toka uanzishwe. Ndio maana mpaka uanzishwe hakuna mchezaji wa Simba anaitwa jina gari. Hayupo.
Anaitwa
Jina gari hayupo. Huku utasikia kuna Skulo, huku sijui alipita yule Shedrack Msajigwa, sijui Fuso, hayo ndo majina yao. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Dar es Salaam Africans. Tunakiri kwamba ndani ya miaka miwili hatujapata taji lolote. Lakini leo tumekuja ndani ya mkoa wa Tanga. Cha kwanza, mindset ya wanasimba, target ya wanasimba, akili ya wanasimba, nguvu ya wanasimba kuhakikisha tunachukua taji la kwanza mwaka huu 23-24.
Kisugu. Mechi dhidi ya Singida Fountain Gate watu wanaitumia kama kioo cha kwenda kutazamia mchezo wa hivi leo. Wanaona kama performance yenu inawafanya leo mnaingia kama mchekea mbele ya wananchi.
Singida tulicheza kwa plani nyingine na Dar es Salaam Africans tutacheza kwa plani nyingine. Siku zote kwenye football kuna kitu kinaitwa, wenyewe wanasema approach ya game. Kwa hiyo wasije na mawazo yao kwamba game approach ya Simba waliocheza na Singida ndio ambayo tunaweza tukaitumia leo. No, hii ni mechi kubwa. Hii ni mechi dabi. Alafu isitoshe haya mashindano kitaalamu hayahitaji point. Haya mashindano kitaalamu hayahitaji magoli. Haya mashindano hayahitaji qualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sio? Mimi ukiniuliza Kati ya Dar es Salaam Africans kwa takwimu sahihi na Singida United, Singida kwenye registration wako vizuri, na ndio maana ukiangalia zaidi ya wachezaji 7 Singida wamevunja mikataba kwenye timu walifanyaje walizotoka. Yanga hayupo mchezaji ambaye alivunja mkataba, hayupo.
Hivi kumbe hata mmoja
Na kama kuna mtu anaushahidi, mimi natoa 600,000 hii. Hii hapa mwandishi. Kama yupo mchezaji mmoja aliyevunjiwa mkataba. Kwa hiyo unapozungumza Singida ni watu wamekaa, wametengeneza game plan. Brother, hiyo sawa.
watu wana njaa humu Kisugu.
Waje na ushahidi kwamba mchezaji huyu kavunjiwa nini? Mkataba. Aje. Waje. This is football. Jambo liko wazi, hii pesa brother.
Wale wote wakina Atohola
Sasa natoa ofa. Natoa ofa. Natoa ofa. 600,000 kwa 20,000.
Weka mzigo huo.
Hawa hawajitambui. Na ndio maana wewe mwandishi, nakupongezeni sana Ayoma TV.
Tajiri
Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri.
wewe uchomoki.
Haji Sunday Manara.
Nimepata tiketi, nimepewa 600,000. Nimepewa 600,000. Kama una ushahidi.